Hapa niko na hundi hapa ya pesa yenu, pesa ya wakulima wote. Nikiondoka hapa in the next 2 days, hakuna mkulima atakuwa anadai, mkulima wa hapa, kila mkulima atakuwa amelipwa. Tunaelewana? Kwa sababu wakulima ni watu wa muhimu. Bila mkulima hakuna kampuni hii, bila mkulima hakuna wafanyikazi, si ni kweli? So we must sort out the farmers. Mimi nitaenda kampuni ya Sony, nitaenda kufanya hivyo, nitapeleka yao pesa yao Chemelil, Muhoroni, nitafanya hivyo kwa sababu mimi nimeamua hii shida ya miwa, I must sort it out. Tunaelewana? Hata mlisikia kulikuwa na makelele ingine hapa Mumias. Mimi nilienda nikawaambia wale wakora walikuwa Mumias. Mnajua vile niliwaambia, si ndio? Niliwaambia maneno pale, na hiyo maneno ndio mimi nimekuja hapa leo. Mimi nimekuja hapa leo. Si lazima tuambiane ukweli. Mimi nimekuja hapa nikiwa waziri, si ndio? Kwa sababu ya ufisadi na ukora. Imagine mimi nikiwa waziri, mnakumbuka watu walikuwa hapa ati wanajaribu kuniambia chukua hii magunia sijui ngapi ya sukari. Mimi nikauliza hawa, hii magunia imelipwa na nani? Nikamwambia hii magunia rudishia mimi sijakuja hapa kutafuta magunia ya sukari. Tunaelewana? Mnakumbuka hamkumbuki? Si nilirudisha wale watu wakora walikuwa hapa? Bado wako area. Nasikia sasa ndio wamekita mzizi hapa. Nauliza wewe, wacha tujiulize. Mkulima ameleta miwa yake, si ndio? Miwa yake imewekwa kwa mashine. Hawa wafanyikazi wamefanya kazi, mashine imeuzwa. Mwisho mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, hapana. Hapana. Ati alafu mnaniambia tuendelee? Ati tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee style hiyo? Ati mnaniambia tawe? Hapana. Ati tawe ndio tuendelee na ujinga? Hiyo haiwezekani my friend. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hii jambo I must sort it out. Hii tutatatua hii. Hakuna mtu tena ataiba kwa hii kampuni. Hakuna mtu ataendesha ufisadi hapa. Hakuna mkulima atalete miwa yake hapa asilipwe pesa yake. Na hawa wafanyikazi wakifanya kazi mwisho wa mwezi walipwe mishahara yao. That's what we must do. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Na mimi niliwauliza mnipatie hii kazi nifanye. Si ndio? Si niliwauliza? Si mmenipatia? Si jameni mnipatieko nafasi nifanye hii kazi? Ama namna gani? Mtanipatia nafasi ninyoroshe hii kazi? Na nitanyorosha. Na mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutishwa na maneno ya pesa nane. Na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know, najua hii nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwanza kama wewe haujanipigia kura, haukukuwa hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Sasa hii unakuja kuniambia kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa. Sijui kama tunaelewana. Let us respect one another. Tunaelewana jameni? So mimi hii kazi yenu mimi nitafanya na bidii na kujitolea na nitatatua hii mambo yenu. Mimi nataka niwaambie hivi. Hapa tuko na nucleus, si ndio? Eka 14,000. Hiyo nucleus ni mali ya watu wa Bungoma. Ni kweli ama si kweli? Hiyo nucleus inafaa mpate pesa kila mwezi ama kila mwaka. So mimi nitafanya mambo manne. Ya kwanza, sawa sawa, si nimeondoa madeni yenu. That's number one. Number two, nimelipa hawa wakulima. Mimi sasa niko na biashara na kazi na hawa wafanyikazi.
Si ndio? Hawa wafanyikazi lazima tukubaliane na wao.